Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Lambert Hassan Bayana na kukaribisha katika somo linaloenda kwa kichwa cha linda wakati wako ujao. Kwenye mabano unaandika linda moyo wako. Kichwa kinasema linda wakati wako ujao. Kwenye mabano unaandika linda moyo wako. Napenda nianze kwa namna hii. Moyo wako ni maisha yako. Moyo wako ni future yako. Moyo wako umebeba kila kitu kinachokuzunguka katika haya maisha. Mungu akiwa anazungumza na mtu, anazungumza kwa habari ya moyo wake. Na Mungu akiwa anakutamani wewe kwenye maisha yako, anautamani moyo wako. Mungu hana shida na biashara yako. Mungu hana shida na utajiri ulionao. Mungu hana shida na umaarufu ulionao. Mungu ana shida na moyo wako. Mungu akizungumza na mwanadamu, hazungumzi kwa habari ya sasa, anazungumza kwa wakati ujao. Ukifungua katika maandiko matakatifu Isaya 46 mstari wa 10, Biblia inasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu anayetangaza mwisho, anayetuambia kwa habari ya destiny, mahali ambapo ni hatima yako, anazungumza na moyo wako. Anajua leo yako inategemea kesho yako, na siku ya leo ambayo unasimama unategemea moyo wako, namna ambavyo umeweza kushinda leo. Ile hatima ambayo ameiweka ndani yako, ndani ya moyo wako, inakupa garantii ya kuweza kuishi kesho yako. Kwa Mungu akikuzungumza na moyo wako, anatamani ulinde future yako, kwa sababu ukiupoteza moyo wako siku ya leo, hauna garantii ya kuendelea kuishi. Kuna watu ambao wameshapoteza mioyo yao tangu mwaka 2000, tangu mwaka 2005, tangu mwaka 2015 wamepoteza mioyo yao. Kwa hiyo tunaishi nao mwaka 2024 wameshapoteza kabisa matumaini. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yao wameshapoteza kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yao. Ukizungumzia maandiko ya Mungu, Mithali 4 mstari wa 23, najua ya kwamba kila wakati ulipokuwa ukihubiriwa uliambiwa kwa habari ya neno hilo, lakini nakwambia siku ya leo tazama kwa picha tofauti. Mithali 4 mstari wa 23, Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mungu anajua ya kwamba ukiulinda moyo wako umelinda biashara yako, ukiulinda moyo wako umewalinda watoto wako, ukiulinda moyo wako umeilinda future yako. Maana yake future yako ipo ndani ya moyo wako. Mungu alimuumba mwanadamu pamoja na uzima, alimuumba mwanadamu pamoja na destiny. Alikuwa anajua kabisa ukiulinda moyo umelinda future yako. Alipokuwa akimwambia Adamu ya kwamba matunda yote waweza kula, lakini tunda la ujuzi wa mema na mabaya usije ukala. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa analinda moyo wa Adamu, alikuwa analinda future ya Adamu. Na Adamu alipokosa tukakosa sisi sote. Maana yake nini? Maana yake ndani ya moyo wa Adamu alipokosa tumekosa sisi sote. Unajua Mungu akiwa anazungumza na wewe, azungumzi na wewe tu, anazungumza na uzao wako. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya lile neno aliloliweka ndani yako linazungumzia destiny yako, linazungumzia uzao wako. Kwa hiyo wewe ukikosa, wamekosa wote. Unapozini, unazini pamoja na watoto wako. Unapokuwa unatoa rushwa, unatoa rushwa pamoja na watoto wako. Unapokuwa unatenda dhambi, unatenda dhambi pamoja na watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu lile neno Mungu aliloliweka ndani ya moyo wako, anajua kabisa linakupa garantia ya kuishi miaka inayokuja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua destiny ya watu wote ipo ndani ya moyo. Kwa hiyo ndio maana alikwambia kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa hiyo siku ya leo somo hili likujuze ya kwamba kesho yako inategemea moyo wako. Kesho yako inategemea namna unavyosimama katika moyo wako. Biashara yako haitegemei tu kuwa na msuli ya kwamba utakuwa na pesa tu. Kuna watu wana pesa lakini wameshindwa kusimama katika mioyo. Ndio maana kuna watu wengine ambao walikuwa na mitaji mikubwa lakini wamekata tamaa kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yao wameshindwa kuwa na ubabe, uwezo wa kuweza kusimama katika kipindi kigumu. Ndio maana mtu mmoja ambaye anaweka ndani ya moyo wake neno la Mungu linakupa garantia ya kuweza kuishi miaka inayokuja. Wakolosai 3 mstari wa 16, Biblia inasema hivi, ndani ya mioyo yenu mjae neno la Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na neno la Kristo unakuwa na garantia ya kuendelea kuishi zaidi. Mungu anajua kabisa ndani ya moyo ukiweka neno la Mungu linakupa uhakika wa kuendelea kupita mahali popote. Daudi alisema nimeliweka neno la Mungu ndani ya moyo wangu Kutende dhambi. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua kuna mahali akipita bila neno la Mungu hawezi kuwa na garantia ya kuendelea kuishi. Linda moyo wako ili uweze kuilinda kesho yako. Future yako ipo ndani ya moyo wako. Mwaka 2050 kama Mungu amekupa uhai, utaweza kuishi mwaka huo. Unategemea mwaka 2024 ulichukua maamuzi gani? Leo hii ukikosa hauna garantia ya kuendelea kuishi. Mimi natamani kutangazie ya kwamba Mungu anakupa garantia ya kuendelea kuishi kwa namna ambavyo unautazama moyo. Mungu anajua kwamba moyo wako unategemea neno la Mungu. Mithali 4 mstari wa 13 Biblia inasema mkamate sana elimu usimwache ende zake, maana yeye ndio uzima wako. Maana yake neno la Mungu likikaa ndani ya moyo una garantia kuendelea kuishi miaka inayokuja. Mimi natamani leo nikwambie ya kwamba ukikaa na Mungu vizuri, linda moyo wako, linda moyo wako kwa kuangalia future yako. Natamani nikukaribishe tena katika somo la pili da linda wakati wako ujao, ukajifunze mambo mengi zaidi kwa habari ya kulinda moyo wako. Mungu akubariki sana.